Habari, kwa jina naitwa Mr. Mangula, karibu katika mtandao wa makazi. Leo tuangalie ramani ya nyumba ID 21747. Ni nyumba contemporary style, ni nyumba ya vyumba vinne inayotumia tofali 5952 kwenye kuta na tofali 2207 kwenye msingi pamoja na bati 102. Ni nyumba nzuri kama inavyoonekana, ya kupendeza, contemporary, ipo ya style fulani kwa watu wanaopenda nyumba za kibaba baba. Hapana, nyumba ambazo ni za kujiachia, yani kama inavyoonekana, inavutia, inapendeza kama inavyoonekana. Jenga hii nyumba popote pale Afrika, uwe Morogoro, uwe Dar es Salaam, uwe Pwani, uwe Bukoba, uwe Iringa, uwe Njombe, uwe Senegal, uwe Burkina Faso, Morocco. Jenga nyumba popote pale Afrika, ufurahie na familia yako. Tuangalie upana wa kiwanja ambacho kinahitajika na urefu. Kiwanja chako kisipungue square mita kisipungue mita 23.5 kwa urefu, urefu mita 23.5 na upana mita 21 kamili. Ukubwa wa kiwanja usipungue square mita 620, na kwa yule ambaye anahitaji kuwa na kiwanja cha kujitosheleza cha kujiachia, basi ni vyema kiwanja chake kisipungue square mita 992 ili nyumba yake ikae sehemu ambapo panakuwa ni pakubwa, sehemu ya kujiachia. Kwa mwenzangu na mimi ambaye anataka kujua kwamba je, jengo lina ukubwa gani, tuangalie specification. Twende moja kwa moja kwenye urefu. Hii jengo lina urefu wa mita 19 na upana wa mita 16.5, lakini pia lina ukubwa wa square mita 248. Msingi inatumia tofali 2207 na kuta inatumia tofali 5952. Hizi ni tofali za bloku za inchi 6 na bati 102 zile za futi 10 au za mita 3. Tunaenda moja kwa moja kuangalia makisio ya gharama ya kujenga hii nyumba. Je, kujenga hii nyumba inagharimu kiasi gani? Lakini kabla kuangalia kujenga nyumba, tuangalie ramani yake jinsi ilivyo. Ramani yake jinsi ilivyo iko namna hii. Hapa ni entry veranda, veranda kuingia kwenye kuingia sebleni, ambapo kwenye picha yetu ndio hii hapa veranda. Hii ndio entry veranda ambayo tunaiona hapa. Alafu ukiingia hapa kuna mlango ambao kuna sebule, upande wake wa kulia kuna dining, alafu mbele ya dining kuna mlango hapa sebuleni ambao unaingia kwenye kibaraza ambacho kibaraza chenyewe ni hichi hapa ambacho kama kina chaga fulani kwa juu. Alafu ukitoka dining ukishuka chini hapa unakuja kitchen, jikoni, ambapo kushoto kuna store, alafu unaweza ukatoka nje kwenye veranda ya jikoni, ambapo veranda ya jikoni ni hii hapa. Hii ndio veranda ya jikoni. Hii ndio veranda ya jikoni ambayo tumeiona pale. Alafu ukija hapa kuna corridor ndefu ambapo pembeni mwa sebule kuna chumba cha kwanza na chumba cha pili. Hiki chumba kina choo chake ndani na hiki chumba kina choo chake ndani. Kwa hiyo hivi ni vyumba tungesema ndani vya watoto wa kike na wa kiume. Alafu baada ya hii corridor, mbele yake kuna mwisho kuna chumba cha master ambacho kina bafu lake na sehemu ya kuvalia, alafu na veranda yake. Alafu pia kuna kiofisi au kilibrary ambacho kimeunganishwa na chumba cha master ambacho mlango wa hii library unaweza ukatoka nje kwenye corridor. Kwa hiyo hii ni kiofisi au ukiamua kukibadilisha kiwe kwa matumizi mengine itategemea na wewe mwenyewe tu. Alafu then kuna choo cha public hapa, kwa maana kwamba wageni hapo ambao wakija wanaweza kana tumia kichoo. Mlango wake kutoka hapa sebuleni anaweza akatumia choo hiki hapa. Alafu pia kuna chumba kingine kiko pembeni mwa jiko ambacho chenyewe kina choo chake ndani. Kwa hiyo kwa ujumla hii nyumba ina vyumba 1, 2, 3, 4, vyumba vinne, na kila chumba kina choo chake na kila chumba kina choo chake ndani. Kwa hiyo ni self contained house. Ni nyumba ambayo ni kubwa ya kujitosheleza, kujiachia. Ni nyumba ambayo ni dream house ya kibaba baba, nyumba yenye nafasi. Sasa kwa anayetaka kujua gharama, sasa ni tuangalie sasa makisio ya gharama ya ujenzi wa hii nyumba. Msingi unagharimu dola 9,232 kwa yule mtu ambaye anataka kujenga katika ubora. Hii ni makisio ya gharama ya jumla ya gharama ya vifaa plus ufundi. Tumechukulia mtu anajenga Tanzania, kwa hiyo tutaangalia Kwa Tanzania ina gharama zake zinakwendaje, lakini pia hizo gharama zinaweza zikaakisi kama mtu anataka kujenga sehemu nyingine, kama ulioko Kenya, Uganda, uliopo Zambia, uliopo Kongo, kwa gharama zitakupatia mwanga ni shilingi ngapi kujenga kwako huko. Kwa hiyo sasa hii dola 9,200 ni gharama ya msingi ambayo tunaona ni sawasawa na Tanzania shilingi milioni kama 21. Kwa hiyo tuseme ni plus or minus, haya ni makisio tu roughly. Kwa hiyo inaweza ikatoka milioni 18 mpaka milioni 23. Kwa hiyo ni plus or minus. Kwa hiyo na kwa yule anayejenga katika ubora hachakachui. Kwa Kenya shilingi ni milioni 1, Rwanda franc ni milioni 9, Congolese franc ni milioni 18, Nigeria ni naira ni milioni 3,700,000. Sasa tuangalie tumeangalia msingi, tuangalie kuta. Kuta ni dola 6,000. Zege ni dola 6,000, roof paa ni dola 9,057. Sasa ukijenga msingi, kuta, zege na paa ni sawasawa na shilingi dola 30,000. Sasa dola 30,000 sasa na shilingi ngapi? Dola 30,000 ni sawasawa na Tanzania shilingi milioni 70. Kwa kujenga boma la hii nyumba unahitaji kuwa na milioni 70. Inaweza ikapanda ukashuka. Kwa tuseme milioni 65 mpaka 75 unaweza ukajenga boma la hii nyumba. Kumbuka ni kwa hiyo anajenga katika ubora. Anataka nyumba ikae vizuri, ambaye anajenga bila kuchakachua. Anataka nyumba at the end ionekane kama inavyoonekana kwa uzuri huu katika picha. Kwa uzuri huu katika picha. Sasa hizi pesa dola 30,000 au milioni 70, kuna mtu mwingine anasema no, hizi pesa mimi nitakopa benki kwa kutumia mshahara wangu. Kwa kama utakopa hizi dola 30,000 basi na utalipa kwa muda wa miaka 20 kwa riba ya 13%, basi mshahara wako usipungue dola 1,000 ambao rafi ni sawasawa na milioni 2,300,000 za Kitanzania. Na kila mwezi watakuwa wanakukata ni 300,000, watakuwa wanakukata dola 334 ambayo rafi ni sawasawa na 775,000. Kwa muda wa miaka 20 watakuwa wanakukata hiyo 775,000 ili uweze kulipa mkopo wako uliokopa. Au kwa mtu anayefanya uwekezaji, kama analima mchele kwa muda wa misimu 5, basi inabidi kila msimu ulime ekari 28. Au kwa anayelima maparachichi kwa muda wa misimu miwili, basi kila msimu ulime ekari 5. Kwa maana kwamba ekari, kila faida ya ekari ukiikusanya kwa jumla ya hiyo misimu mitano, misimu miwili, kwa hiyo hapa kuna ekari 5 na hapa okay, inaonyesha hapa kwamba ekari moja kwa msimu mmoja inatoa faida kiasi gani? Faida ni dola 3,000. Kwa hiyo chukua dola 3,000 mara ekari 5 mara misimu miwili, ndio faida ambayo utaipata katika uwekezaji wako. Kwa hiyo sio lazima uwe na haraka kwenye kujenga nyumba umeipenda, lakini siku zote uwe na subira kama kitu umekipenda. Kwa hiyo unaweza kuanza kujipanga, na ukipata hela kidogo unaweza kuanza kujenga msingi. Ukipata hela kidogo unanyanyua tofali za msingi, ukipata kidogo unamwaga zege, ukipata hela kidogo unaweka nondo, ukipata kidogo unapanga mawe, ukipata kidogo unamalizia, unaanza kuta, hivyo hivyo mpaka unakuja kuimaliza nyumba yako. Kwa hiyo ujenzi wetu wa Kiafrika tunaenda kidogo kidogo kulingana na mfumo wetu wa kiuchumi. Kwa hiyo ni nyumba ID 21747. Njoo kwenye website ya makazi, ziko ramani nyingi. Ziko ramani nyingi ambazo unaweza ukazipata ukachagua ile ambayo unaipenda. Ziko nyumba nyingi, ziko za staili mbalimbali. Chagua ramani ambayo unaipenda uijenge uweze kufurahia. Angalia hapo chini kuna link ambayo tumeweka, ukibonya moja kwa moja itakuja kwenye hii ramani ya nyumba uweze kuiangalia. Nunua popote pale ulipo, uwe ni Marekani, uwe Canada, uwe Uingereza, Ubelgiji, North Korea. Fanya malipo moja kwa moja hapo mtandaoni, ndani ya masaa 24 ramani yako unaipata. Jenga popote pale Afrika kwa ubora. Asante kwa kunisikiliza. Karibu comment, subscribe kwenye channel yetu, mkaribishe ndugu na rafiki nao waweze kunufaika.